Mtazamaji wa KTV TZ Online, pia ni katika mwendelezo wa Mapinduzi Cup hapa katika dimba la Amani mara baada ya mchezo wa jioni pale kukamilika kwa vijana wale wa Mlandege kuweza kutakata kwa jumla ushindi wa goli 2-1. Jioni hii pia ama kwa usiku huu saa 2:15 hii pia tananga ukata na shoka baina ya vijana hawa wa taifa ya Jang'ombe watakaoonyeshana kazi na JKU. Karibu tuambatane pamoja pia tuweze kushuhudia ufundi uliojaa pia kwa vijana wetu hawa. Na shughuli ikaisha kwa sare ya bila kufungana, si JKU si timu ya taifa ya Jang'ombe pia. Na tukapata fursa pia ya kuzungumza na moja kati ya wanandinga ambao leo wamefanya kazi kubwa. Namzungumzia goalkeeper wa timu ya taifa ya Jang'ombe ambaye pia ndio alikuwa mchezaji bora wa mechi kwa siku ya leo pia.
Tulitegemea pointi tatu tutazipata kwa sababu tuliweza nao walikuwa wamepigwa redi kipindi cha pili, walikuwa pungufu. Lakini hivyo hivyo asikubali matokeo ya mpira hawezi kuwa mtu wa mpira. Kwa hiyo lazima inabidi nikubali tu wakati dakika 90 zimetimia. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kucheza salama salimini na tutajipanga kutokana na mechi inayokuja inshallah.
Na kwa namna pekee tukazungumza na fundi Badru huyu, moja kati ya washambulizi hatari, moja kati ya wakongwe pia kwenye kandanda ya Zanzibar. Amepata kuhudumu na miamba mikubwa mikubwa ya kandanda ikiwemo klabu ya soka ya Simba, lakini alipata kuhudumu pia katika moja kati ya vilabu pale Misri, na leo pia ameweza kushuhudia kikosi chake kikitoka na sare hii ya bila kufungana katika dakika zote 90. Ana lipi la kutueleza pia?
Mimi nazungumzia kwamba ni hatukupata utulivu tu, lakini wenzetu wakipata fursa kama hizi za upungufu wanazitumia vizuri, lakini kutokana na mchezo wa leo una mzito na mgumu, so hatukuweza kutulia kwa sababu kila mmoja alikuwa na amsha amsha.
Kwa namna pekee pia huyu hapa Faisal, moja kati ya viungo hatari wanaofuatiliwa kwa karibu pia. Utamkumbuka alipata kung'ara na kikosi cha Taifa Star na kikosi cha Zanzibar Heroes pale Kenya, lakini leo amefanya makubwa katikati ya dimba pale. Tumsikie naye anaelezeaje mchezo huu ambao umekamilika hivi punde.
Faraja sana kwa sababu tungefunga mchezo huu tungepotea kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kupata alama moja. Shabiki waendelee kuja na mchezo ujao tunategemea mazuri kwa sababu leo tumepiga red card bahati mbaya kupata alama moja. Pia namshukuru Mungu sana kwa kupata alama. Kwa hiyo mechi ijayo kwa uwezo wake Mungu tunategemea pia kufanya mazuri pia.
Na hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, tukwambie tu hatuna tena la ziada pia. Kumbuka tutaendelea kukusogezea kila kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi hapa. Usisite kutufuatilia, lakini pia kusubscribe web page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza. Tuendelee.